Ahlan wa sahlan mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu, asante sana kwa kutazama video hii. Asante sana pia kwa kusubscribe, na kama hujasubscribe, mwanzo fanya hivyo. Subscribe kwenye chaneli hii uzidi kupata video zetu, na hata ni vyema usambaze video hizi ziwafikie wengi. Aha, najua unashangaa sasa mwalimu amekuja na nyundo, kwani mwalimu amekuwa seremala kunani? La hasha, utajua sababu iliyofanya mimi nikaja na nyundo hii. Nataka katika kipindi hiki tushughulikie tamathali za usemi na haswa tashbihi au tashbiha, tashbihi au tashbiha. Neno tashbihi limetokana na kitenzi shabihi. Shabihi. Shabihi ni kufanana na au kulanda. Sikia, kwa mfano usikie nimesema Mwalimu Mwinyi Masharubu na Mwalimu Yusuf Bahati wanalandana, kwa maana kuwa wanafanana. Kuna jinsi wanavyofanana, labda katika kimo, kimo ni urefu wa kwenda juu, labda katika unene, au labda katika, kuna njia nyingi za kulandana au kufanana. Au ukasikia nikisema mimi namlanda mama, mimi namlanda mama, kwa maana kuwa mimi na mama ukitutazama twafanana sana. Baada ya kujua maana ya kitenzi shabihi, sasa twanyambua katika kauli ya kutendesha. Shabihianisha. Maana ya kushabihianisha ni kufananisha au kulandanisha. Unapolinganisha kitu kimoja na kitu kingine au hali moja na hali nyingineyo. Sasa katika sehemu ya tashbihi ni sanaa ya kufananisha au kulinganisha kitu na kingine au mtu na kitu kingine ama mtu na mtu mwingine au hali moja na hali nyingine. Na katika kufananisha huku yapo maneno ya kufananisha au ya kulinganisha ambayo huwa twayatumia. Neno kama, neno mithili ya, mfano wa, mshabaha wa, utadhani ni au ja. Haya ni maneno ambayo hutumiwa katika kushabihianisha, kulinganisha. Hebu sasa tuone mifano ya tashbihi au mifano ya tashbiha. Ndiposa nikaibeba nyundo hii. Ukitazama nyundo hii ni nyundo fupi sana, na kwa kawaida nyundo huwa ni fupi. Nyundo hutumiwa kugongomelea nini? Misumari, au pia kung'olea nini? Misumari. Sasa tumeona kuwa kwa urefu nyundo huwa ni fupi tu, au sio? Ukitazama inatoshea kwenye kiwiko changu cha mkono. Kwa hiyo sasa ninapotaka kulinganisha ufupi wa kitu, kuonyesha jinsi kitu kilivyo kifupi, nitasema mwa fulani ni mfupi kama nyundo, au mwa fulani ni mfupi mithili ya nyundo, ni mfupi mfano wa nyundo, ni mfupi mshabaha wa nyundo, ni mfupi ja nyundo, ni mfupi utadhani ni nyundo. Sasa hiyo mfupi kama nyundo, mfupi mithili ya nyundo, ndiyo tashbihi au tashbiha. Kwa hiyo iwapo utaulizwa ukamilishe tashbihi au tashbiha, unajaribu kujiuliza ni kitu kipi Au ni hali ipi ambayo inalandana au inafanana au yenye sifa hizo? Ndiposa iwapo ni weupe, nini cheupe zaidi tukijuacho? Weupe ni wa maziwa au tui. Tui ni kiowevu ambayo huwa ndani ya nazi. Unajua nazi? Naam, mle ndani huwa mna tui. Ukikuna nazi kwa kutumia mbuzi halafu uchuje ule ufu. Ufu ni nazi iliyokunwa. Hayo maji ambayo huwa tuna yafanya nini? Huwa tunayachuja kwa kutumia kifumbu. Maji hayo ambayo huwa ni meupe ndiyo huitwa tui. Kwa hivyo unapozungumza kuhusu labda amevaa nguo nyeupe kama tui, amevaa nguo nyeupe kama maziwa, au pia juu ya milima huwa kuna theluji. Kwa mfano juu ya mlima Kenya, juu ya mlima Kilimanjaro huwa kuna nini? Theluji ambayo huwa ni nyeupe. Sasa utasema kuwa ubao ambapo mwalimu yuandikia ubao huu ni mweupe mithili ya theluji, au ukasema kuwa kitu fulani kilikuwa ni cheupe kama pamba. Pamba huwa ni nyeupe. Ushafahamu hapo? Au iwapo ni kufananisha vitu ambavyo vyafanana sana, utasema kuwa hawa wafanana kama shilingi kwa ya pili. Shilingi moja na shilingi nyingine huwa zafanana sana. Au ukasema kuwa wao wanafanana kama maziwa na tui. Maziwa na tui, ukiweka maziwa hapa na tui hapa, huwezi ukajua tofauti. Au tukasema kuwa wao wanafanana kama pacha. Pacha ni watoto ambao huzaliwa pamoja na mama mmoja wakati mmoja, labda wanaachana kwa dakika kidogo sana. Aghalabu kwa kawaida watoto hao huwa wamefanana sana. Iwapo wataka kufananisha, kushabihianisha urefu, utasema Bwana Juma ni mrefu kama mlingoti. Sio mlingoti ule ambao huwa tunaangikia bendera au beramu, huwa ni mrefu sana hivi kwamba iwapo ni shuleni penu, na uhakika ukiwa katika pembe karibu zote za shuleni penu waweza ukaona bendera ikipepea labda siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa, kwa sababu ya urefu wa mlingoti huo. Iwapo ni usiri, wajua usiri ha? Hebu tazama nini ambacho kina sifa za kuweka siri sana. Kitu ambacho kina sifa za kuweka siri sana tutasema msiri kama msiri kama. Hebu tazama, wakati ambapo mtu amefariki au mtu ameaga dunia, huwa kwa jamii ambazo huwa zinazika kile kimba au maiti, huwa wanachimba kaburi, huwa wanachimba kaburi, na wakishachimba kaburi, sasa humu ndani ya kaburi ndimo ambamo sasa huu ni udongo ambao umetolewa hapa, kisha lile jeneza la marehemu au mwenda zake linawekwa mle ndani. Na jeneza likikwisha kuwekwa mle ndani, hili ni jeneza. Sasa likikwisha kuwekwa mle ndani, huu udongo unarudishwa. Kwa hivyo sasa yule marehemu ndio anazikwa, ndipo sababu tunasema twaenda mazishi, kuzika. Pindi ukishazika ndani ya kaburi, halafu baada ya muda itakuwa vigumu kujua nini kilichozikwa. Siri ambazo mwenda zake alienda nazo atabaki nazo mle ndani ya kaburi. Ndiposa huwa tunasema msiri kama kaburi. Kwa hivyo iwapo yupo mtu ambaye ni vigumu sana kuzijua siri zake, au yupo mtu ambaye ukimpa siri yako ataenda nayo kaburini, utasema mtu fulani ni msiri kama kaburi. Au kwa mfano, wapo watu ambao wana inda. Unajua inda? Inda ni ule uchoyo ama ule wivu, kwamba yule mtu Anakuzuia hata kukipata kitu ambacho yeye binafsi hakimfaidi. Sasa twaulizana, nini ambacho kina sifa za inda na tadi? Wivu, uchoyo wa kuzuia mwingine asipate kitu ambacho labda hata wewe mwenyewe hukihitaji. Kwa hivyo tutakuna kichwa, halafu naomba utazame mchoro ambao nitakuchorea hapa ubaoni. Usijali kuhusu mchoro wangu kwa sababu nachora upesi upesi kwa sababu ya wakati. Hebu tazama, huu ni mtunda na huu mtunda labda huu ni mdimu. Unajua mdimu? Mdimu ni mti au mmea ambao huzaa nini? Ndimu. Kwa hivyo hii ni ndimu hii. Halafu hebu mtazame huyu mzee, wamfahamu huyu mzee huyu? Najua mwingine ameanza kushangaa, mambo gani haya? Tazama huyu mzee, huyu mzee wamfahamu huyu? Niambie iwapo wamfahamu mzee huyu. Je, mzee huyu yuaitwa nani? Mwingine nimeona ameachwa kinywa wazi. Oh! Ni mchoro tu. Mzee huyu ambaye wamuona hapa, hili ni joka. Joka kubwa sana. Sasa hili joka, joka jahili sana, joka bahili mno, nduli mno. Sasa hili joka lenyewe huwa halili ndimu, lakini sasa limekaa kwenye tawi, limekaa kwenye tawi la mti, linazuia wale ambao huenda walikuwa na nia ya kutunda au kuchuma hizi ndimu. Kwa hiyo wakati tunapozungumza kuhusu ubahili ama ile inda, tutasema fulani ana inda kama joka la mdimu. Maanake joka la mdimu tumeona lazuia watundao wasitunde ndimu. Kwa hiyo utasema ana inda kama joka la mdimu, ana inda mithili ya joka la mdimu, ana inda mshabaha wa joka la mdimu, ana inda utadhani yeye ni joka la mdimu. Sasa hizo zitakuwa ni tashbihi. Kwa hivyo wapaswa ujue katika kulinganisha au kufananisha vitu tutumiapo maneno kama mfano wa, mshabaha wa, mithili ya, utadhani ni, hizo tutumiazo huwa zaitwa nini? Huwa zaitwa tashbihi au tashbiha, au sio? Nina uhakika mambo haya unayapata barabara kabisa kama barabara za kule bara, au sio? Haya, mwanafunzi, mtazamaji, msikilizaji, naomba utazame. Je, nini hiki ambacho nimekichora ubaoni? Hiki nilichokichora ubaoni ni chuma ambacho huwa kizito sana, ambacho kwacho huwa chafungiwa kamba au nyororo hapa. Kisha labda iwapo ni chombo cha usafiri wa majini, ya? Labda ni meli au jahazi au mashua. Sasa hiki chuma, wajua ile meli inapotia nanga pale kwenye bandari, ikiachwa tu hivyo, huenda mawimbi ya maji yatakuja na yatayumbisha meli hiyo, hata inaweza ikatoka kwenye bandari ikajiendea zake. Sasa kuisimamisha, na labda makuli walikuwa wakipakia na kupakua shehena za mizigo kutoka kwenye meli hiyo, alafu sasa maji ndio haya yamekuja, bahari imechafuka, alafu hufu meli imeenda. Sasa kuisimamisha tisti, huwa kuna chuma kizito ambacho sasa meli inapofika bandarini huwa kinateremshwa kule majini, sasa kinaning'inia kule kwenye maji kizito, meli hiyo haiwezi ikatoka hapo hata. Ndiposa tunasema tumetia nanga, kwa maana kwamba tumefika mwisho. Halafu meli itakapotaka kuanza safari sasa ndipo wanaitoa nanga hiyo, wanang'oa nanga. Sasa unapotaka kufananisha uzito wa kitu, ndipo utasema Mzigo niliobebeshwa ulikuwa ni mzito kama nanga. Kwa mfano, hapa nina gurudumu. Hey, mwanafunzi mtazamaji wangu, gurudumu hili ni nzito kama nanga. Umeelewa hapo? Nzito kama nanga. Mzigo huo ulikuwa mzito kama nanga. Kufananisha, kulandanisha, kulinganisha vitu, watu au hali kwa majina kama mfano wa, mithili ya, mshabaha wa, ja, utadhani huitwa tashbihi au tashbiha. Istiara au sitiari. Istiara ama sitiari ni ufananisho wa vitu au watu au hali kwa njia ya moja kwa moja, kwa njia ya moja kwa moja. Mfano, iwapo mtu ni mfupi, iwapo mtu ni mfupi zaidi kama mimi ni mfupi? Nafikiri mimi niko wastani. Iwapo mtu ni mfupi mno, tutasema fulani ni nyundo. Hebu sikiliza, niseme kwa mfano, niseme fulani ni nyundo. Ninaposema fulani ni nyundo, kile ninachofanya ni kwamba naulinganisha ufupi wake na ule wa nyundo. Na jinsi tujuavyo ni kwamba nyundo ni fupi. Ukitazama nyundo yangu hii ni nyundo fupi. Kwa hivyo nikisema yeye ni nyundo, nina maana kwamba yeye ni mfupi. Ukisikia nguo hiyo ni makaa, kwa maana kwamba ni nyeusi sana. Au niseme chakula chetu au chakula tulichopikiwa kilikuwa asali, kwa maana kwamba kilikuwa kitamu mno, tunakifananisha na asali. Usisahau, istiara au sitiari ni ufananisho wa moja kwa moja. Kazi tulopewa na mwalimu wetu ilikuwa mswaki, ilikuwa mboga, kwa maana kwamba ilikuwa ni rahisi. Au niseme mzigo huo ni kanda la usufi. Mzigo huo ni kanda la usufi, kwa maana kuwa mzigo huo ni mwepesi sana. Lakini iwapo ningesema mzigo huo ni nanga, yamaanisha kwamba mzigo huo ni mzito zaidi. Wanafunzi wa shule yetu ni wembe masomoni, kwa maana kwamba ni werevu zaidi masomoni, kwamba wanakata masomo kwa urahisi, kwa wepesi zaidi. Kwa hivyo istiara ni ufananisho au ulinganisho wa moja kwa moja. Hebu tuone mifano mingine ya istiara au sitiari. Nikisema kwetu ni paradiso, kwa maana kwamba kuna raha nyingi, kuna starehe, twakulinganisha tu na paradiso. Lakini nikisema kule ni Jehanam, oh, wajua mambo ya Jehanam, kwa maana kwamba kuna shida, kuna dhiki, kuna matatizo, kuna usumbufu, kuna kero nyingi mno, au sio? Au nikasema hivi kwamba mwalimu wetu wa hesabu ni kikokotoo. Wajua kikokotoo ni kile kifaa ambacho huwa chatumiwa kukokotolea hesabu, Kwa maana kwamba mwalimu wetu yafahamu hesabu zaidi. Au nikasema hivi, Mwalimu Yusuf Bahati ni kamusi. Kwa maana gani? Kwa maana kuwa kamusi, jinsi tujuavyo, kamusi huwa ni kitabu chenye mkusanyiko mkubwa zaidi wa maneno. Kwa mfano, kamusi hii niliyoshika mkononi yanaambia ina maneno ya jumla zaidi ya 285,000 yamo humu ndani. Kwa hivyo nisemapo kwamba Mwalimu Yusuf ni kamusi, nina maana kwamba anafahamu maneno mengi zaidi, ama msamiati mpana zaidi wa Kiswahili, au yuakifahamu Kiswahili zaidi, ndiposa tukamwita kamusi. Usisahau, istiara au sitiari ni ufananisho wa maneno. Natumai mafunzo haya ya mtandaoni yanazidi kukuelimisha, umezidi kuelimika zaidi. Na ukitaka kupata video zetu zinazofuata, ni vyema usubscribe kwenye mtandao huu. Utaenda hapo usubscribe, kuna kengele ambayo hii hapo, hebu ibofye kengele hiyo. Sasa video tu tukiweka, unakuwa kwanza kuiwahi na mambo yanakuwa barabara kabisa, sheshe kabisa. Nimekuwa mwalimu wako Mwinyi Masharubu. Situkutane kwenye video hiyo nyingine, au sio?